Tisa wamefanya mtihani wao wa kitaifa wakiwa wajawazito eneo la Bonde la Bondo, kaunti ya Siaya. Hali hii imezua wasiwasi huku visa vya unajisi vikiripotiwa kuongezeka. Katika harakati za kukita maadili mema na kuwakinga wasichana hawa wadogo dhidi ya kunyanyaswa kingono, OCS wa Bondo Evelyn Umache ametoa onyo kali kwa wote watakaopatikana na hatia ya kuhusika na uovu huo kuwa watakiona cha mtema kuni. Winlight Chapurha na mengi.
Vyombo vya usalama kutoka eneo bunge la Bondo katika kaunti ya Siaya vimeibua wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya unajisi katika eneo hilo, kwani ni masikitiko kwa wanafunzi 9 ambao ni watahiniwa kuwa ni wajawazito.
In Bondo sub-county we have like 9 ladies wenye wanafanya mtihani ya KCPE wakiwa na mimba karibu kujifungua. Narudi back to the community. Nawaomba sana, tafadhali angalia wasichana.
Hata hivyo, eneo hilo limeathirika pakubwa na matumizi mabaya ya dawa za kulevya, hasa kwa vijana wadogo walio na umri ya kati ya miaka 15 na 16.
Msichana anatoka nyumbani anaenda matembezi. Matembezi ni wapi? Bondo. Wanakuja wakikunywa pombe, sijui ni boyfriend nitaita ama ni ngine, unashindwa kuelewa. 14, 15, 16 years wanatongozana mpaka saa 7 ya usiku in town. It's very terrible.
Kulingana na naibu OCS wa eneo hilo Evelyn Umache, amesikitishwa na baadhi ya wazazi na walezi wanaowaficha wahalifu na kuwataka wakazi kupambana na kuwasaidia kuwafichua wahalifu hao. OCS huyo aidha ameikashifu vikali matumizi hayo ya madawa za kulevya na kuomba wakazi kusitisha biashara hiyo haramu na kufanya shughuli zingine mbadala ili kuleta maendeleo katika eneo hilo.
Kusema kweli, bangi imejaa Bondo. Bangi imejaa Bondo hadi imelimwa. They can harvest it within. Wanatumia ikiwa mbichi, ikiwa imekauka, ikiwa imesiagwa. Chang'aa is order of the day. Tafadhali wacha kuficha defilement cases. Please, nawaomba. Sababu imekuwa ni kama ni biashara, msichana anakuwa defiled, unafanya tu chini ya maji, polisi asijue.
Winlight Chapruha, Look Up TV.
Tuangazie.